Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Karibu katika kipindi chetu cha kujifunza nahau. Darsa yetu ya leo tunataka kuzungumzia nini? Aljumlatu almufidatun. Aljumlatu almufida maana yake ni sentensi yenye kuleta faida. Lakini kabla hatujaingia katika darsa yetu hii, nataka nikufahamishe kitu kimoja kwamba sisi tutatumia kaida za kitabu cha Nahwul Wadih. Kwa hiyo unaweza kukitafuta kitabu hichi na kuwa nacho na daftari lako ili uweze kupata faida. Darsa yetu ya leo tunataka kuzungumzia nini? Aljumlatul mufida, sentensi yenye kuleta faida. Sentensi yenye kuleta faida maana yake nini? Sentensi yenye kuleta faida maana yake ni sentensi ambayo kwamba imejengeka katika hali ambayo kwamba atakapoizungumza mwenye kuzungumza basi inaleta maana kamili. Maana yake ni sentensi yenye kueleweka. Tukiangalia katika aljumalul mufida hizi hapa ambazo kwamba tuko nazo hapa, endapo kwamba mimi nitasema hivi: najaha talibu almujtahidu, amefaulu mwanafunzi mwenye kujitahidi. Amefaulu mwanafunzi mwenye kujitahidi. Maanake hapa itakuwa tayari umenielewa mimi nini nazungumza. Au vile vile nitakapokuja tena katika mfano wa pili huu, kwa mfano nitakaposema shakara alabdu rabbahu, shakara alabdu rabbahu, amemshukuru mja Mola wake. Manake nitakaposema amemshukuru mja Mola wake, manake tayari wewe itakuwa kushaelewa nini nazungumza. Vile vile nitakaposema Muhammadu hasanul khuluqi, Muhammadi ni mbora wa tabia, manake tayari kushelewa nini nazungumza. Manake hii ndo sentensi yenye kufanya nini, yenye kuleta faida. Tuangalie mifano ya sentensi ambazo kwamba hazifanyi nini, hazileti faida. Endapo kwamba nitasema hivi: laita almaridhu, laita almaridhu, maana yake laiti mgonjwa. Laita almaridhu, laiti mgonjwa. Manake hii sentensi haileti faida kamili, manake haileti maana. Yani hii si sentensi ambayo kwamba ina faida, manake kwa sababu hii sentensi haijaleta nini, haijaleta faida. Kwa hiyo hii sentensi haijakamilia. Na vile vile kwa mfano tutakaposema tena in tashkur, in tashkur, maana yake ukishukuru. Ukishukuru, ukishukuru maana yake vipi sasa? Yaani unakusudia nini? Ukishukuru nini maana yake? Hii sentensi bado haijaleta maana kamili. Na vile vile kwa mfano utakaposema dharabtu alladhi, nimempiga ambaye, maanake hii ni maneno ambayo kwamba yamefungamana lakini bado hayajaleta maana kamili. Sasa katika hizi sentensi tunagundua kitu gani? Katika hizi sentensi tukiangalia kwa upande wa jumalul mufida, yani jumalul mufida ni sentensi ambazo kwamba zimejengeka kwa maneno mangapi? Kwa maneno kuanzia mawili na kuendelea. Lakini tunaweza kuleta sentensi yenye kuleta maana kamili, yani yenye kueleweka kwa maneno mawili. Kwa mfano nikisema hivi Muhammadu, huyu Muhammadu manake mujtahidun, Muhammad mujtahidun, manake Muhammadi ni mwenye kujitahidi. Haya maneno ni mawili, lakini nitakapokuambia kwamba Muhammad ni mwenye kujitahidi tayari kushanielewa. Lakini vile vile sasa tutakapoangalia kwa upande wa sentensi hizi ambazo kwamba hazileti faida kamili, hizi sentensi ambazo kwamba hazileti faida kamili, hizi sentensi vile vile zimejengeka kwa maneno mangapi? Mawili. Na inawezekana sentensi ikaunganyika ikafungamana na maneno zaidi ya 100, lakini haileti faida kamili, maanake haileti maana, kwa sababu hii imeunganyika na maneno mawili lakini haikuleta maana. Hii imeunganyika na maneno mawili imeleta maana. Kwa hiyo sasa sentensi yenye kuleta faida au sentensi yenye kueleweka maanake ni sentensi ambayo kwamba iliyofungamana na maneno ambayo kwamba ndani yake yameleta faida kamili, yameeleweka. Mtu anaweza kuzungumza maneno mengi lakini asieleweke. Kaida yetu inasemaje? Kaida inasema yani atarkibu alladhi yufidu faidatan tammatan.
Kwamba ule mfungamano wa maneno, ule mfungamano ambao kwamba umeleta faida kamili, yusamma jumlatan mufidatan, inaitwa sentensi yenye kuleta faida, maanake ni yenye kueleweka. Wa yusamma aidan kalaman, na vile vile yanaitwa maneno, maanake maneno ambayo kwamba yamefungamana yakaleta faida kamili, hayo ndo maneno. Endapo kwamba mtu atazungumza halafu hakueleweka, maanake kwa Kiswahili chengine tunasema huyo mtu kazungumza nini? Kazungumza pumba. Kwa hiyo hiyo ndo sentensi yenye kuleta faida. Na kwa upande wa bayani yetu ya leo inasemaje? Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'an al-Karim, alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah, kwamba kila sifa njema zinamstahiki Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndo mweza na yeye ndo mwenye kuruzuku na yeye ndo mwenye kufanya kila ambalo kwamba analitaka. Huyu ambaye kwamba kamsaidia maskini na huyu ambaye kwamba kasaidia wenye haja, basi huu uwezo ambao kwamba umemfikisha yeye kumsaidia mwenzake, maanake huu uwezo unatoka kwa nani? Kwa Allah. Laiti kama Allah subhanahu wa ta'ala hakumpa uwezo huyu, basi asingali saidia wenzake. Kwa hiyo hapa sasa tunakuta kwamba kila sifa njema zinamstaki nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.